Tumshukuru Mungu kwamba wenzetu walioshiriki mkutano mkuu wa chama kule Dodoma, mama yetu mpendwa Daktari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na mwenza wake Daktari Emmanuel Nchimbi waliteuliwa na chama, wajumbe walipitisha jina la mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mpeperushaji wa bendera yetu katika uchaguzi ujao. CCM oye! Akiwa na Daktari Nchimbi. Kwa hiyo kazi walioifanya wenzetu ya kupendekeza na kumteua, kwa hiyo viongozi wetu hao ndio ambao tumewachagua. Wakati ukifika, maana yake sisemi sasa hivi ni viongozi, sasa hivi ndio wanaongoza nchi, isipokuwa wakati ukifika, wakati ule wa kuchaguana, mama yetu Samia ndiye ambaye anakwenda kuipeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni waombe wajumbe wote tumuunge mkono Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono na tumsemee maneno mema. Maana yake, sikiliza niwaambie, kuna wajumbe wengine ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni wana CCM, ni wanajumuiya ya wazazi, ni vijana wa chama, wengine kinyemela wanapinga, huyo bwana, huyo bwana, huyo bwana. Ninaomba ndugu zangu, tumempendekeza mama, mama anatosha. Mama Samia kwa kazi zake ambazo anazifanya, labda ni yule ambaye hana macho ya kuona au ana makusudi ya ubaya wake, lakini Mama Samia ni mama ambaye ni mwadilifu, ni mama ambaye hakika anaipenda nchi yake, ni mama ambaye ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake na kufanya kazi za wanachama wake ambao ni sisi hapa. Kwa hiyo niwaombe wale watu ambao ni wanachama lakini wanakuwa na maneno ya chini chini, waache. Mama anafanya kazi nzuri, halmashauri kuu imepitisha, kwa hiyo wote tuko pamoja. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaulize, kama daktari tunamkubali, tumpe tena mingapi? Mama Samia, Mama Samia. Uchaguzi huu unaokuja, ndugu zangu, tuanze kujipanga vizuri, sio wakati unafika ndio tunaanza kujipanga. Tujipange vizuri, tujipange sawa sawa. Kadi zetu tunazo za kupigia kura? Tunazo. Mnazo? Tunazo. Mnatamba nazo? Ndio. Kwa hiyo hizo kadi ziandaeni, kwa sababu kuna mchezo mmoja unafanyika. Nyinyi hamjui, wazazi hamjui. Kuna mahala wakati tunafanya uchaguzi uliopita wakaiba zile kadi. Mama anatafuta kadi akapige kura, kadi hazipo. Vijana wameshachukua, eti wanakwenda upande ule wa kushindwa, ule upande wa kushoto ndio wamechukua, wamekwenda kule. Walipokamatwa vizuri wametupa.
Sasa cha kwanza tumekuja kuwashukuru kwa matokeo ya uchaguzi ambao tumeyapata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa kweli mmetupa ushindi wa kishindo. Hiyo ni heshima kwa mama, heshima kwa chama na jumuiya zake kwa ujumla. CCM oye! Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi mwezi wa kwanza kwenye mkutano mkuu walipitishwa kama wagombea wa nafasi ya urais, mgombea wa urais na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Kwa hiyo sisi kama wanachama au viongozi tumekuja kwenye maeneo yetu ili kuonesha kama kweli tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu la kumpitisha Dr. Samia kuwa mgombea urais na mgombea mwenza Dr. Nchimbi, lakini mgombea wa nafasi ya urais serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi. Dr. Samia amefanya mambo mengi makubwa sana ndani ya miaka minne ambayo ameichukua nchi mpaka tumefika kwa muda huu, amefanya vitu vingi. Tunataka mwaka huu mkoa wa Shinyanga tushike nafasi ya kwanza kwenye kura za kwenye watu waliopiga kura nyingi kwa ajili ya Dr. Samia Na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo tunakubaliana tunaenda na mama, si ndio? Samia Selema. Samia Selema. Samia Selema.
Niwaombe wana Kolandoto, inapotokea uchaguzi, tunapokuwa kwenye king'ang'anio, anashinda mtu mmoja, na kwenye kura za maoni hakuna kushinda, ni kuongoza. Lakini chama, utaratibu wa chama chetu, unaweza ukaongoza na wao usiteuliwe kutokana na sifa ulizonazo. CCM oye! Unaweza kama kesho kuna uchaguzi, jioni ukagawa maparage au mpunga na watu wakasadiki ulifanya hivyo, chama kikasema hutateuliwa, akateuliwa mtu mwingine. Sasa atakapoteuliwa mtu mwingine, tuungane kwa pamoja kumpitisha ashinde kupitia Chama cha Mapinduzi. Vinyongo tuweke pembeni, kusema huyu mtu alikuwa wa kwangu tuweke pembeni. Chama cha Mapinduzi kikishamteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya udiwani, ubunge, uraisi, pale tunaenda kukipigia Chama cha Mapinduzi bila kujali kwamba huyu ni mzuri au ni mbaya. Kuna mtu mwingine chama kinaweza kikateua mtu ana sura mbaya kama mimi, ukiniangalia mpaka unapata kichefuchefu. Basi kwenye ballot paper ya kupiga kura, hebu ficha sura yake, upige tiki CCM, ule ubaya wake uache kama ulivyo.
Jina naitwa George Deus Mapalala, ni mwenyekiti wa CCM cha kata ya Chamagua iliyoko wilaya ya Shinyanga mjini. Kwanza wanaomsema vibaya mama wa taifa hili ameyafanya mambo mengi makubwa. Ni udunifu wa kujua siasa imetoka wapi tunaelekea wapi. Wengi wanakutana na mambo kama sasa hivi wanaona yako kawaida, lakini tukiangalia miaka yake ya nyuma vitu vingi vilikuwa shida. Kwanza usafiri, kuna mahali watu walikuwa wanatembea na trekta, mnagombania trekta kupanda mkavuke mto ili mkapande basi sehemu nyingine. Sasa hivi kuna treni za mwendo kasi, kuna daraja la Busisi, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere, vitu ambavyo katika ndoto za wale ambao tulikuwepo kipindi kile hatukufikiria mambo kama yatakuwa. Kwa hiyo vijana wengi wanakuja sasa kwa sababu hawajui kilichotokea kule nyuma, wanakutana na mambo ya sasa hivi. Hatushangai kwa sababu kwenye vyama kuna watu wabishi na wanaokwenda sawa. Sasa ndani ya chama unaweza kupatikana watu wanaosema kwamba mama hajafanya kazi au wanabeza zile shughuli anazofanya, lakini hadhira na watu wanaona vitu vile viko wazi, havijajificha. Mama akafanya kazi kubwa baada ya kuachwa na mzee katika hali ile, amesimama vizuri na ameenda vile ambavyo hata wengine hawakuamini kwamba atafanya baada ya mtangulizi wake kuondoka. Walitokea na mengi kama mwanamke hawezi, mwanamke hawezi, lakini sasa tunayaona kwanza kwenye maridhiano, mahusiano mazuri ya baina ya chama na vyama. Kimataifa pia amekwenda anasimamia mambo mengi kutatua migogoro. Kama sasa hivi wameenda DRC, wamekuja kuomba utatuzi hapa. Watu wa mambo mengine ya kibiashara wanakuja kufanya mikutano hapa, sio kwa sababu ya nini, kwa sababu ya hekima na uwezo alionao huyu mama yetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mheshimiwa rais wa nchi. Tunawashauri tu warudi watazame kile wanachokizungumza na yale yaliyopo, kwa sababu maneno haiwezi kukidhi kuliko vitendo. Tunasema kuna neno nasema maneno, yani matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Waje waone, wajirudi tu kwamba waamini kwamba chama kiko salama na mama anafanya kazi vizuri, na sisi tuchape kazi kulingana naye, tusipige pige kelele tu, tupige kazi na kuzitangaza zile anazozifanya.